Hali gani mtazamaji wa TBC1, kama ilivyo ada tunakutana katika kipindi cha Miale ya Afya. Leo hii kipindi cha Miale ya Afya tutaangazia ugonjwa wa homa ya mgunda. Ugonjwa huu ni mgonjwa mpya ambao ndo kwanza umetambulika nchini, japo miaka kadhaa iliyopita uliwahi kutambulika kule mkoani Kigoma. Mimi ni Agnes Mbapu na kukaribisha katika kipindi cha Miale ya Afya na kusihi ungana nami ili kufahamu mengi kuhusiana na ugonjwa wa homa ya mgunda. Utafahamu nini maana ya ugonjwa huu, dalili za ugonjwa huu, matibabu yake, lakini ni kitu gani pia ufanye ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Pamoja nami nashirikiana na Profesa Sayoki Mfinanga, yeye ni mtafiti mkuu kiongozi kutoka Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NEMRI. Karibu Profesa.
Asante sana.
Lakini pia nipo na Dr. Ali Hussein, yeye ni mtaalamu wa ufuatiliaji mienendo ya magonjwa kutoka Wizara ya Afya. Karibu Dr. Hussein.
Asante sana.
Profesa Mfinanga, homa ya mgunda, mwananchi wa kawaida anaweza kufahamu vipi homa ya mgunda?
Okay, homa ya mgunda kwanza mgunda ni nini? Nimejifunza karibuni kwamba mgunda ni shamba. Sasa homa ya mgunda tuna maana ya homa ya mashambani. Niseme kwamba ugonjwa huu sio mpya. Sio mpya, umekuwepo kwa miaka mingi tu. Na asili yake ni kwamba unasababishwa na bakteria wanaoitwa Leptospira. Hawa wanakuwa kwa wanyama tunaowafuga na hata wanyama mwitu. Wanyama tunaowafuga kama vile mbwa, mbuzi, ng'ombe, hata paka. Na wanyama mwitu karibu wote tu, swala na wengine wengi. Haina maana kwamba kila mnyama ana, ukimwona mnyama yoyote basi ana hivi vidudu vya mgunda, hapana. Ila anapotokea mnyama mmoja amepata hivyo vidudu, basi anawaambukiza na wengine. Na sisi wanatuambukiza kwa sababu kwa kupitia mikojo. Wanapokojoa wakachafua environment, yani mazingira. Either ni mazingira yanaweza kawa udongo, yakawa majimaji. Sasa sisi tunapokuja kukutana na yale mazingira ama kwa kugusana, wale wadudu wanaweza kupita kwenye sehemu ya kama kuna kidonda au kwenye ngozi laini kama za pua huku wanaweza wakapita, au umechukua maji ambayo yamechafuliwa na mnyama ambaye alikuwa na hawa wadudu, basi unakunywa wale wadudu, basi unapata huu ugonjwa wa mgunda.
Dr. Ali Hussein, maambukizi ya ugonjwa huu wa homa ya mgunda tunafahamu unatoka kwa wanyama mpaka unafika kwa binadamu. Vipi kuhusu binadamu kwa binadamu?
Maambukizi kutoka binadamu kwenda kwa binadamu mwingine yapo, lakini ni kwa nadra sana, na inatokea tu pindi ambapo utakuwa na jeraha ukagusa yale majimaji ya mgonjwa, sasa aidha ni mkojo au damu. Na pia maambukizi yanaweza kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kipindi cha uzazi au kipindi cha kunyonyesha, lakini ni kwa nadra sana. Pia kwa njia ya kujamiana na mgonjwa ambaye ana hivi vimelea unaweza kupata maambukizi. Lakini njia kubwa ni kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu au kutumia hayo maji ambayo yamechafuliwa na mikojo ya wanyama.
Damu inatoka puani peke yake au na sehemu gani ya mwili kwa mtu ambaye anaonyesha dalili ya homa ya mgunda anaweza akatoka na damu?
Damu ipo hiyo njia ya kutoka puani, lakini pia mtu anaweza akaikohoa damu, damu inaweza ikatoka masikioni, damu inaweza kutoka kwenye njia ya kumeng'enya chakula, kwa hiyo mtu anaweza katapika. Lakini pia kwenye haja kubwa unaweza kuona choo kinakuwa cheusi, maana yake damu imetoka kule kwenye tumbo na imebadilishwa imekuwa nyeusi. Kwa hiyo pia kwenye majeraha unaweza kutokwa damu.
Tuna wagonjwa wangapi tangu ugonjwa huu ulipolipuka kule Lindi?
Wagonjwa ambao wameweza kubainishwa ni 20, na kati yao walikuwa kuna ambao wana dalili za ugonjwa mkali na kuna ambao wana dalili za ugonjwa ambao sio mkali. Na katika wagonjwa 20 Watatu walikuwa wamefariki.
Profesa, ulikuwa unazungumzia dalili.
Ndio. Ndio.
Ni dalili ipi hasa ya kwanza mtu akiwa nayo utasema huyu ana dalili zote za homa ya mgunda?
Kwanza niseme kwamba hii tumeiona homa kali ambapo watu wameanza kutoka damu. Lakini dalili zake mara nyingi si rahisi kutofautisha na magonjwa mengine kama ya malaria. Kichwa kinaanza kuuma, unapata homa, viungo, misuli inaweza ikauma kama homa nyingine. Lakini inapokuwa kali ndio pale unaona, kwa sababu inaweza ikaathiri mapafu, inaweza ikaathiri maini, homa kali, na inaweza ikaathiri figo. Na mtu anaweza kufikia stage hiyo, mtu anaweza akawa anakohoa hata damu au hata kutapika damu. Lakini si wagonjwa wote wanaoenda kukohoa damu na kutapika damu. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Unapoona hizi dalili ni vyema ukafika kwenye hospitali iliyo karibu, kwa sababu kuna vipimo na ugonjwa huu unajulikana. Unapofika kwenye kituo cha afya ama kwenye hospitali, watafanya diagnosis na kujua kwamba ni ugonjwa gani.
Dr. Ali, huchukua muda gani mpaka kumgundua mwenye homa ya mgunda?
Toka mtu anapokutana na maji ambayo yamechafuliwa na mkojo wa wanyama ambao wanaumwa huu ugonjwa, inaweza ikachukua siku 5 mtu akaanza kuonesha dalili, na inategemea sasa asilimia 90 ya watu ambao watapata huu ugonjwa wanapata hizo dalili ambazo sio kali, lakini kuna asilimia nyingine pia watu wanakuwa hawana dalili, na huu ugonjwa unaweza ukaisha wenyewe bila kutumia dawa kama sio mkali. Kwa hiyo inategemea sasa mtu akiona zile dalili ni atakavyoenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya na kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu dalili zake zinafanana na magonjwa mengi yakiwepo malaria, dengu na chikungunya.
Matibabu yake yakoje?
Matibabu ya huu ugonjwa ni dawa za antibiotic ambazo zipo nchini na zimekuwa zikitumika katika magonjwa mengine mengi ambayo yanasababishwa na bakteria. Ni dawa aina ya jamii ya penicillin, mfano doxycycline, ampicillin na ceftriaxone. Na hizi dawa kutegemeana na ugonjwa na ukali wa ugonjwa, inaweza ikawa ni dawa za kumeza, lakini ugonjwa ukiwa mkali inakuwa ni dawa za kwenye mishipa. Pia wagonjwa wanapewa dawa kutokana na ishara wanazoonesha. Mfano kama ni kutapika basi atapewa dawa za kutapika, kama ni za homa basi atapewa paracetamol kushusha ile homa, na kama ni nguvu ameishiwa basi atapewa drip za kuongeza nguvu.
Na kama ni misuli?
Ni dawa za kulainisha tuseme, au kupunguza ule ukakamavu wa misuli.
Huu ni ugonjwa wa kuambukiza. Ni kitu gani mwananchi anatakiwa kufanya ili kujikinga?
Mwananchi anatakiwa aepuke kugusana na maji ambayo yamechafuliwa na mkojo wa hao wanyama ambao wana huu ugonjwa, lakini pia mazingira yale kama ni ya udongo mashambani wavae viatu, na pia kuepuka ile mikojo. Lakini pia maji ya kunywa ambayo yatatumika au ya shughuli za nyumbani basi yawe ni safi na salama, maana yake yachemshwe na au yatiwe dawa. Maji yanapochemshwa vile vimelea huwa vinakufa na haviwezi kumsababishia mtu madhara.
Lakini nyumbani tuna mifugo kama mbwa, paka, ng'ombe, tunaambiwa hawa pia wanaweza wakaambukiza. Katika ile jamii ya kawaida kabisa pale nyumbani ambayo inaishi na mifugo, unashauri nini?
Jamii kwanza, kuna chanjo za mifugo hiyo ya nyumbani ambazo zinasaidia kukinga kutokana na huu ugonjwa. Kwa hiyo mifugo inatakiwa ipate chanjo, lakini pia inahitajika kutenganisha yale makazi, kusiwe na ule ukaribu wa kuingiliana sana kati ya mbwa, wanyama na binadamu. Kuna baadhi ya jamii ambapo nyumba hiyo hiyo au chumba hicho hicho kuna mifugo na watu. Kwa hiyo inatakiwa kuwe kuna huo distance kati ya wanyama na Umbali wanyama na binadamu.
Umbali.
Lakini kama ni Unamshughulikia mnyama, basi unaweza kuvaa gloves, inasaidia kuzuia yale maambukizi utakaposhika mikojo au wakati wa kuchinja.
Profesa, naomba tuongezee hapo. Tuna mifugo nyumbani, lakini pia kuna ile mifugo tunaita wanyama ambao si wa kufugwa mwitu, kuna wengine wako kwenye mbuga mbalimbali.
Ndio.
Hawa ni wapi hasa?
Wanyama wote tunaita mammalian wote, kama vile swala wanaweza kuwa nao. Kwa hiyo kiujumla wanyama mwitu, mbogo wanaweza kuwa nao. Kwa hiyo wanyama mwitu pia wanakuwa na ugonjwa huu. Sasa tumeona wanyama tunaofuga, labda nisisitizie pia kuchanja. Madaktari wa mifugo wanachanja, lakini watu wengine labda wanaweza wasilipe kipaumbele hilo, wakawa hawahakikishi kwamba wanyama wao wanachanjwa. Kwa sababu tunaishi nao, hatuwezi kukwepa. Kuna mapaka tunaishi na mbwa, tunafuga. Hata Dar es Salaam wapo pia panya. Kwa hiyo kuna ishu ya mazingira. Haya magonjwa yanayotoka kwa wanyama kuja kwa binadamu yanahusisha sana mazingira. Kwa hiyo kuna mazingira, kuna wanyama, kuna binadamu. Kuna triangle hapo hiyo umeiona. Sasa na ukifuatilia hii triangle kwa karibu, kama serikali kuna sekta nyingi zinahusika. Kuna sekta zinahusika na mazingira. Kwanza mazingira yaanzie nyumbani, sisi wenyewe tuwe wasafi. Mazingira yetu yawe safi. Lakini pia mipango miji, kwa mfano kama huku Dar es Salaam mipango miji pia, tuhakikishe mazingira yanakwenda sawa sawa, hata huko sehemu za mashambani pia. Kwa sababu haya magonjwa sio mgunda peke yake, kuna magonjwa mengine pia yanatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Na namna ya kuyadhibiti ni lazima kuhakikisha usafi wa mazingira. Na pale palipo na chanjo basi tuchanje.
Mazingira, watu na wanyama.
Kabisa.
Profesa, kuna baadhi, yani katika hii jamii yetu utakuta mtu ameketi yuko na paka wake au mbwa wake amekumbatia. Hii nayo unatoa somo gani?
Unaona wazungu, si utamseparate mzungu na labda mbwa, wengine panya wanapenda. Lakini wanachohakikisha yule mbwa ni mzima. Huwa kuna kliniki mpaka za wanyama hawa tunaofuga. Watu wanapeleka wanyama kliniki, lakini si kila mtu ataweza kupeleka mnyama wake kliniki. Lakini basi aidhuru make sure kwamba amechanjwa, kwa sababu chanjo inazuia. Kuna scenario ambayo labda mdudu kabadilika, kakwepa chanjo. Hizo ni scenario chache. Kwanza tumesema ni bakteria, huyu anaitwa Leptospira. Huyu naye ana makabila. Kama ukija Tanzania useme wa Tanzania kuna Wachaga, kuna Wapare, kuna Wasukuma, na wote wana tabia mbalimbali. Wengine ni wakarimu, wengine ni wakali. Basi hata hawa bakteria nao hivyo hivyo. Sasa inategemeana pia wakati mwingine type gani ya bakteria, labda mwingine amekwepa chanjo lakini ni haitokei mara nyingi. Kwa hiyo to emphasize chanjo na wanyama wawe wanaangaliwa na madaktari wa mifugo, alafu environment yetu iwe nzuri, kwa sababu pia hawa mapanya wanaokuja waka interact na environment yetu ya nyumbani wanaweza wakatuletea hayo magonjwa.
Asante Profesa. Nikija kwako Dr. Ali Hussein, ugonjwa huu tunafahamu upo Tanzania, lakini na baadhi ya nchi. Mpaka sasa ni nchi ngapi ambazo na zenyewe zimeripotiwa kuwa na ugonjwa huu?
Ugonjwa kwa sasa hivi umeshasambaa na upo katika mabara yote kasoro tu sehemu zenye baridi kali kama Antarctica. Kwa hiyo hata huku Tanzania ugonjwa ulikuwepo, lakini tu ule mlipuko sasa kugundulika ndio sasa hivi umegundulika, lakini ni nchi na mabara yote yana huu ugonjwa.
Kwa Tanzania ni mikoa mingapi mpaka sasa ambayo imeonyesha dalili ukiacha Lindi?
Ni Lindi kwa sasa hivi.
Bado ni Lindi mpaka sasa.
Ni Lindi kwa sasa hivi.
Na
Labda tu niongezee hapo, ni Lindi kwa sasa hivi, lakini kama nilivyosema, mgunda ambayo sio kali, utasikia kichwa kinauma, homa kidogo, utaweza kusikia, utaweza kufikiria ni malaria.
popote ulipo.
Utaweza kukohoa kwa kiasi ukafikiria labda ni infection za kawaida. Labda nitoe mfano, Moshi kuna hospitali mbili ambapo tulifanya tafiti Na tukaangalia kwa sababu kulikuwa na, sio kila kitu wakati huo, kila kitu kilikuwa kinaitwa malaria, au siku hizi unasikia kila kitu kinaitwa UTI, homa UTI. Unaona, tukasema haiwezekani kila kitu kikawa ni malaria. Kwa hiyo tukaangalia wagonjwa wenye homa, wenye kichwa kinauma, wagonjwa kama 870, tukakuta 9% kulikuwa na mgunda isiyo kali, hawatoki damu, hawatoki nani, lakini ilikuwepo mgunda. Katika tafiti tumeshaona Morogoro, imeshagundulika Morogoro kwa binadamu na kwa wanyama pia. Katavi imeshakuwa reported huko nyuma 2011, 2016. Ndio maana tunasema sio ugonjwa mpya, lakini inapokuja ile kali sasa, watu wakianza kutoa damu, basi kunakuwa na concern kubwa kwa watu wote. Na niseme kwamba baada ya uviko 19 tuna system, muundo mzuri wa kugundua magonjwa, surveillance system. Lakini baada ya uviko 19 muundo wetu umeimarika sana. Kwa hiyo tunaweza tukagundua kesi yoyote pale mkoa wote ule ikaripotiwa kwa haraka, kuna dalili zisizoeleweka huko, ili wataalamu waende haraka, kama ni kuweza kudhibiti huko huko unadhibitiwa na kupata majibu kama ambavyo umeona haraka imekwenda haraka, tumepata majibu ni nini. Ya kwanza tumeambiwa sio Ebola, sio uviko, umeona eh? Wala sio hawa virus wengine ambao ni hatari. Na tumepata majibu ni kitu gani.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Miale ya Afya na tunaangazia homa ya mgunda. Niko na Dr. Ali Hussein, yeye ni mtaalamu wa ufuatiliaji mienendo ya magonjwa kutoka Wizara ya Afya. Lakini pia niko na Profesa Sayoki Mfinanga, yeye ni mtafiti mkuu kiongozi kutoka NIMR. Ugonjwa tayari upo nchini. Mmejipanga vipi? Japo unasema si wa kutisha, inategemea utakuwa katika level gani. Kama wataalamu mmejipanga vipi kuhakikisha mnakabiliana na ugonjwa huu na usiweze kuleta athari kubwa?
Jambo la kwanza, wizara imechukua hatua za awali, imetengeneza timu ya wataalamu mbalimbali, madaktari na wataalamu wengine hata wa mifugo pia. Tumeweza kujua kwamba ni tatizo ni nini, na kama ambavyo mwenzangu naye ameongea na nimeongea, namna ya kujikinga na haya ni kutoa elimu kwa wananchi, na hii ni sehemu ya elimu, na mtaendelea kupata hizi program za elimu ama kwa magazeti ama kwa radio ama kwa television kwenye vipindi kama hivi, lakini pia wataalam katika ngazi za mkoa, wilaya, mpaka kijijini. Tuna programu ya kuhakikisha kwamba elimu inatolewa ya kutosha kwa wananchi jinsi ya kujikinga na haya magonjwa. Tutaongeza mashirikiano kwa sekta mbalimbali za serikali, hasa za mifugo, kama tayari tumekuwa tukifanya kazi na watafiti wa SUA, kwa sababu haya magonjwa yanatoka kwenye mifugo. Kusema tu afya peke yake haiwezekani, afya peke yake tukaweza kuudhibiti, lazima tulete wataalamu wengine. Kwa hiyo tutaimarisha uhusiano wa wataalamu ili nao wafugaji wapate elimu, wakulima wapate elimu.
Dr. Hussein, kama wizara, wataalamu wapo wa kutosha ambao wamefika katika maeneo mbalimbali?
Wataalamu wa kufuatilia mienendo ya magonjwa wapo kila mikoa na kila wilaya, na ufuatiliaji mwingine unafanyika katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo tunashauri na kusisitiza mtu yote ambaye atakaoona dalili ambazo hazielewi basi aende kituo cha afya cha kutoa huduma za afya, na kuna namba za kuripoti za wizara, anaweza akapiga simu taarifa ifike na mtu afanyie uchunguzi ili gonjwa liweze kuzuilika au kutibika kule kule kwenye ngazi ya chini kabisa.
Na mtu anapopata hizi dalili, kuna hospitali maalum ya kwenda au anaweza kwenda kituo chochote cha afya?
Kituo chochote cha afya.
Iwe private, iwe serikali.
Kituo chochote cha afya, kwa sababu huu ugonjwa unahitaji kwanza ufanyiwe uchunguzi kujua, je, ni kweli ni homa ya mgunda au ni magonjwa mengine ambayo tumeyazoea. Kwa hiyo lazima kwanza mgonjwa aende kwenye kituo chochote cha kutolea huduma za afya, Basi atapata kufanyiwa uchunguzi na shida itakapojulikana atapewa matibabu, na matibabu yapo ya ugonjwa huu nchi nzima kwenye vituo vya private, lakini pia kwa vituo vya serikali.
Profesa Mfinanga, mnafanya tafiti nyingi. Unajua huu ni ugonjwa wa shambani. Nini wakulima mmewaandaa katika kukabiliana na ugonjwa huu?
Kwanza kama nilivyosema, nimekuwa nikikupa data za tafiti ambazo tumeshafanya tukishirikiana na wenzetu wa mifugo kwa wanyama na kwa binadamu, na kuweza kuonyesha wanyama ambao wana hivyo vidudu na pia kwa binadamu. Kwa hiyo swala kubwa pia inakuwa ni kuangalia uelewa, kupima uelewa wa watu. Elimu inatolewa ndio, lakini lazima tupime uelewa na wapi ambapo watu hawajaelewa ili waeleweshwe vizuri. Lakini hata hivyo vidudu umeviona vimeletwa maabara vikafanyiwa utafiti na kujulikana ni vya aina gani. Tunaendelea kuvifuatilia kwa karibu at a molecular level kuangalia kama kuna mabadiliko ya namna ya aina yoyote tutaweza kugundua. Kama hakuna basi tutaweza kusema pia. Kwa hiyo kuna kumonita huu ugonjwa unavyokwenda ili kugundua viashiria vya namna yoyote ambayo ni sio ya kawaida.
Dr. Ali Hussein, nini kauli yako kwa jamii sasa katika kuhakikisha anajikinga na anakuwa tayari kukabiliana na homa ya mgunda?
Kauli yangu ni kwamba watu wachukue tahadhari. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tuangalie kuepuka kugusana na maji hayo ambayo yatakuwa yamechafuliwa na mikojo ya wanyama ambao wana huu ugonjwa, lakini pia mtu atakapoona dalili basi awahi kufanyiwa uchunguzi katika vituo vya kutolea huduma za afya. Maji yetu tuyachemshe ya kunywa au tuyatibu. Hivyo tutaweza kuzuia ugonjwa usiendelee.
Kuna watu wakiumwa na kichwa kidogo anachukua paracetamol anakunywa, akiumwa na kitu hiki anachukua dawa anakunywa. Hawa unawaambiaje?
Wasitumie dawa bila kupata ushauri wa daktari. Kwa hiyo waende kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, wafanyiwe uchunguzi, waonane na madaktari. Daktari akimwandikia dawa ndio anywe, lakini asitumie tu dawa bila kufanyiwa uchunguzi. Kutumia tu dawa unasababisha usugu wa wale wadudu ambao wanasababisha ugonjwa.
Profesa Mfinanga, nini kauli yako kwa wafugaji, kwa jamii, lakini pia kwa wale wakulima kule mashambani kuhusiana na ugonjwa huu wa homa ya mgunda?
Mimi napenda niwatoe hofu kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema gonjwa jipya. Tena unajua linatoa damu, ndio akili. Gonjwa jipya. Kwa hiyo watu wakawa na hofu sana. Na ukumbuke kwamba tulikuwa na issue za uviko 19. Lakini niwatoe hofu kuhusu hili. Ugonjwa huu sio mpya. Ugonjwa huu una tiba. Kama alivyosema mwenzangu, tiba yake iko pote kwenye dispensary, health center, mahospitalini, iwe ya serikali, iwe ya private. Dawa zipo. Ni kuacha tu ile tabia ya kujitibu wenyewe, kwa sababu unaweza ukatibu kitu kingine ukachelewesha ugonjwa, kumbe ni mgunda, alafu baadaye unaona sasa unaanza kutokwa damu, umekuwa so serious, alafu mambo yakawa sio mazuri. Lakini kuzingatia elimu inayotolewa na wataalamu namna ya kujikinga na haya magonjwa yanayotoka kwa wanyama ikiwa pamoja na mgunda.
Nakushukuru Profesa kwa kushirikiana nasi katika kipindi cha Miale ya Afya. Tutaendelea kuielimisha jamii kwa wakati mwingine tutakapowahitaji.
Asante sana.
Dr. Ali Hussein, nakushukuru kwa nafasi yako kwa kuweza kushirikiana nasi katika kipindi cha Miale ya Afya kutoa elimu hii kuhusiana na homa ya mgunda.
Asante.
Mtazamaji wa TBC1, ni tamati ya kipindi cha Miale ya Afya, tulikuwa tukiangazia homa ya mgunda. Bila shaka umefahamu mengi kuhusiana na namna gani utajikinga, hasa hasa ni kukaa mbali na wanyama, lakini pia maji yetu na mazingira yetu yawe safi.
Maji ya kunywa yawe safi na salama, tujenge mazoea ya kuchemsha maji, lakini pia basi wale wanyama tukae nao mbali na tujenge utamaduni wa kutoa chanjo kwa wanyama hasa wa majumbani. Mimi ni Agnes Mbapu, kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki na kusiendelea kuangalia TBC1, ukweli na uhakika.